Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi naitwa Salim, wewe anakuitaje?
Pastor Godfrey.
Pastor Godfrey.
Yeah.
Asante sana mchungaji, nimepatana na wewe. Najua ukisikia mchungaji maanake amemwagiliwa mafuta, ni kiongozi amemwagiliwa mafuta, anaitwa mchungaji.
Kiongozi
Sasa ungekuwa na swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Swali langu nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
Waislamu wanaamini Roho Mtakatifu?
Waislamu wanaamini Roho Mtakatifu. Asante sana. 16 102 ama 105.
16.
Suratu Nahari kama sijakosea. Na ungesongea hapa ndio aone. Ungesongea tu hapa, Mkorino atakaa pande hiyo. 16 nadhani 102 kama sijakosea.
Aya ni naye.
Karibia hapa ndio aone.
Oh, hapa kwa mchungaji.
Aone Qur'ani, hajaiona Qur'ani.
Ili swali utauliza, hii ni
Hii ni Quran.
Hii ndio Qur'ani sasa.
Qur'an. Hii ni Qur'an lugha ya Kiarabu na hii tafsiri ya Kiswahili. Hii ni original text ya Qur'an, lugha iliyoshuka nayo, na hii ni tafsiri ya Kiswahili.
Oh.
Sasa tunasoma tafsiri.
Anauliza kama sisi Waislamu tunaamini Roho Mtakatifu.
Sema Roho Takatifu, yani Jibrili
Roho Takatifu yani malaika Jibril. Sisi katika imani yetu tunaamini Roho Mtakatifu ni malaika anaitwa Gabrieli, kwa sababu yeye ndiye aliyetumwa kwa Mariamu, yeye ndiye aliyetumwa kwa manabii wote huyu.
ni Gabrieli
So sisi tunaamini Roho Mtakatifu, ambaye huu Roho Mtakatifu tunamchukulia ni malaika Jibril. So tunamwamini Roho Mtakatifu.
mwaminifu.
Swali la pili ndio tuweze kwenda vizuri.
Naam.
Katika hali ya kufanikiwa kimaisha, kuna kitu anasema huyo ako na manjini alitajirika, ametajirika, amechukua manjini.
Naam. Naam. Naam.
Katika hali ya kufanikiwa kuna kitu kama manjini.
Naam. Katika hali ya kufanikiwa sisi tunajua 51 56 Qur'an.
Angalia hapa, hawa wote ni viumbe,
Wewe ukisikia mtu anatumia majini ujue huyo ni mshirikina.
ni mshirikina.
Maana yake ni mchawi. Mshirikina ni mtu ambaye anakuwa na uchawi, anashirikiana na viumbe kama majini. So ukiona mtu anafanikiwa na anakuambia anatumia majini, basi huyo ni mshirikina. Na majini mali yao itakuwa na masharti, watakwambia uwachinjie na nini, na mwisho ya mambo we mwenyewe watakumaliza.
Utaisha, watakumaliza.
Sikiza, sisi imani yetu iko namna gani?
Katika Qurani kuna kitabu inaitwa Njini.
Nitakutolea saa hii, kwanza nimalize na hii.
Iko inaitwa Njini.
Nitakutolea tu, usiwe na wasiwasi. Hakuna kitabu ndani ya Qur'ani inaitwa jini.
Sio kitabu inaitwa jini,
Nitakuonyesha leo leo ndio umepatana na mimi.
ni sura, ni sura.
Kwanza sikiza hii 51 56.
Angalia hapa, Mwenyezi Mungu anasema 51 56, sikuwaumba majini.
Mafanikio yetu iko aje? 56 Qur'an.
Umeuliza majini sa, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Telemka.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti.
Sisi imani yetu tunaamini Mungu ndiye anayetoa riziki, sio majini.
Amen.
Sio majini.
Wala majini hawana uwezo wote wa kumtajirisha yeyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa utajiri kwa mtakaye. So sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Unauliza katika Qur'ani kuna kitabu inaitwa kitabu cha majini. Kwanza katika Qur'ani hakuna kitabu cha majini. Katika Qur'ani kuna sura ama chapter inaitwa Suratul Jin. Hii Suratul Jin imetokea kisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na majini, kwa sababu majini ni viumbe ambao hawaonekani, hawa majini, sawa eh?
Ruru jini.
So na Muislamu yeyote akifanya ibada pamoja na majini anaenda motoni. So ile kitu iko ni chapter ya majini katika Qur'ani, yani kisa chochote kikitokea
Yaani historia yao ndio
Alijini.
Suratul Jini, kisa chochote kikitokea maana yake ndio hii.
Maana yake ni gani?
Hebu soma hapa moja moja hapa chini. Soma hapa ndio aelewe. Hapa kwa nini inaitwa Suratul Jini?
angalia hapa, kwa nini imeitwa Suratul.
Angalia vizuri hapa chini mchungaji.
Tumetaja habari yao, tumetaja hii ni ufafanuzi. Tumetaja habari yao katika aya ya 29 ya Suratul Ahqaf.
Naam. Naam.
Hapa inatajwa kwa urefu. Makadiani wamepindua vile vile maana ya jini kama walivyopindua katika Qur'ani yote nzima ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Na Tuliwajibu katika marejeo ya aya 111 ya Suratul An'am na katika aya nyingine za sura hii na katika Suratul Araf na nyinginezo.
Naam. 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 Naam.
Wao raha yao ni kupinga.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Hapa inazungumziwa kisa ya majini ambao walisikia Qur'ani kisomo. Hao majini mtume anafunuliwa na malaika Jibril. Wameisikia Qur'ani ikisomwa wakasema tunaamini namna tulivyoamini kitabu cha Nabii Musa. Lakini Waislamu kuhusiana na majini hakuna. Yeah. Ushirikiano wa Waislamu na majini hakuna. Na ndio unaona sisi
Hii kitabu iko katika mafundisho, ni ya kufundisha tu.
Ni ya kufundisha kuhusiana na viumbe ambazo Mungu aliumba ambao havionekani, ziko mpaka saa hii. Majini haonekani na hii macho yetu, labda ajibadilishe awe paka awe nini, lakini kushirikiana nao unakuwa ni mshirikina. Yeah. Tumekatazwa kushirikiana na majini.
Nilikuwa nauliza hivi, unapoangalia Mkristo na Muislamu katika hali yao ya mafanikio, unaweza ona Mkristo ameandamwa na umaskini kuliko Muislamu.
Naam. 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 Naam.
Siri ni gani?
Siri ni moja, kuabudu Mungu wa kweli, kwa sababu vitu vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi badala ya kumwabudu ule Mungu wa kweli, mliacha kumwabudu Mungu wa kweli. Kitabu ya Warumi 1:20. Mimi nakuonyesha siri mahali iko. Ndio hii mchungaji, usiondoke, ni Biblia hii ya yenu ya kanisa.
Warumi tunaenda kwa Warumi.
Hii ni Biblia yenu ya kanisa. Siri ni moja. Unapoacha kumwabudu Mungu wa kweli, lazima umaskini utakuandama, kwa sababu Mungu ndio mtoaji wa riziki.
Lazima umaskini utakuandama.
Warumi 1:20. Kitabu
Angalia
Warumi 1:20 nasema.
cha Warumi
Warumi 1:20.
1:20. Siri ndio hiyo.
Nasema.
Sikiza habari.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana kidogo tu. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu na yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu,
Naam. Asante. Naam. Angalia, hii ni Biblia inakwambia kwa sababu mlipomjua Mungu,
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
nyinyi hamtukuzi Mungu, nyinyi huwa mnamtukuza Yesu, mnasema anastahili kuabudiwa, anastahili yeye Yesu. Badala muabudu Mungu muliacha. Sikiza, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiyo Mungu. Malizia.
wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu. Walifanyaje?
bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Malizia.
Wakajinenea kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Naam. Wakabadilisha uwezo wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Aliye na uharibifu.
Watu wakasema Mungu amekuja kwa mfano wa Yesu.
Yesu
Biblia inasema hawa watu walifanya makosa makubwa. Mungu alifanyaje hapo chini? Ndio unaona umaskini unawaandama.
inaandama vibaya sana.
Malizia hapo chini usikie.
Inaendelea kusema
Sheki wacha.
Nataka kwanza utusaidie mambo ya sadaka ukienda.
na ya ndege.
Usiondoke hivi hivi.
Mchungaji usiende, mchungaji.
Sasa mchungaji umeondoka. Na hata sijamaliza. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Wananiita Mwasi Mwasi.
Mwasi Mwasi, yani maana yake Mwangi. Swali yako ni gani kwa ulizo wa Waislamu?
Anauliza tofauti ya Muislamu na Mkristo ni nini?
Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza Waislamu wanaabudu Mungu mmoja peke yake. Kwa sababu Mungu ambaye tunayeabudu mmoja ni Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake ni Mungu hana mtoto. Na tunaamini huyu Mwenyezi Mungu acha niipate nikuonyeshe nisije nikaongea na nini. Nataka nikuonyeshe vizuri ndio uelewe. Angalia tofauti ya Waislamu na Wakristo inapatikana humu. Naambiwa Bismillahirrahmanirrahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwanza tunaabudu Mungu mmoja tu, hatuabudu Mungu wawili au watatu. Wakristo wana kitu wanasema Trinity, sisi hatuamini. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Yaani haufai kuassociate Mungu na kitu chochote. Hatukiomba maombi hatusemi in the name of Muhammad. Tunaomba Mungu direct. Tuna speak with our God direct kwa sababu Mungu anatujua.
Na ndio ametulete duniani. So tunaenda kwake direct. Angalia hapa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu hana watoto na yeye mwenyewe hakuzaliwa. Maana yake yeye ndio muumba wa kila kitu. So ukiona kitu chochote ujue ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Katika imani yetu tunaamini Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Huwezi chukua binadamu ukasema anafanana na Mungu, au ukachukua kitu kingine ukasema hiki kinaenda kufanana na Mungu. Ni makosa, itakuwa umeingia katika shirki. So sisi tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Lakini ukija upande wenu nyinyi mnaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Alafu sisi tukiabudu, imani yetu wanaume ndio wanaongoza ibada. Mungu ameweka utaratibu, wanaume ndio wanaongoza ibada. Nyinyi wanawake naona wanaongoza ibada, wakati Biblia inakataza wanawake kuongoza ibada. Naona tofauti eh? Sisi Waislamu tukiabudu tunapeleka kipaji ya uso chini.
Maana yake.
Maana yake ni kumheshimu Mwenyezi Mungu na kumwabudu anavyotaka Mungu. Hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi, tunaabudu Mungu anavyotaka Mungu. Unaona? Hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi, hatutengenezi ibada yetu tunavyotaka sisi kumwabudu Mungu, tunaabudu Mungu anavyotaka yeye. Na anavyotaka Mungu anatuambiaje? 22:77 Quran.
22:77 inasema, angalia hapo, hii ni Qur'ani eh?
Anataka ajue hii mambo ya kusujudu.
Oh, kumbe unataka kusujudu.
22:77.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini. Katika ibada yetu tunarukuu namna hivi. Nasikia Allahu Akbar, tunarukuu namna hivi. Nakaa uko straight, mgongo inanyooka vizuri.
na sujuduni
Na Mungu anatuambia tusujudu, maana yake tunapeleka hiki kipaji cha uso mpaka chini namna hivi.
na muabuduni Mola wenu
Na Mungu anasema hapo tunaposujudu, tunapopeleka kipaji cha uso chini, ndio tunamwabudu Mungu wetu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
So Mungu anatuambia tukifanya ibada lazima tusujudu, tupeleke uso chini, ndio inaitwa kusujudu. Alipokuja Yesu alisemaje Yesu mambo ya kuabudu Mungu? 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Nyinyi ndio mmekataa kupeleka uso wenu chini kumwabudu Mungu, because Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye, sio vyenye tunavyotaka sisi.
Yaani mnakataa kumsujudia.
Hapana.
Angalia hapo. Mathayo mtakatifu 4 aya ya 10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nende zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu naye anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maana yake upeleke uso wako chini, umwabudu Mungu peke yake, sio umuassociate na chochote.
Aya, na wakati unasema Allahu Akbar, hiyo mnakuwa mkimaanisha nini?
Tunasema Allahu Akbar, maana yake ni kusema Mungu ni mkubwa, gaine munene, because hakuna kitu ambacho ni kikubwa kuliko Mungu. Ndio tunasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa,
Haya.
na yeye peke yake ndio anastahili kuabudiwa, sio kitu ingine baina ya Mungu, yeye peke yake.
Haya, kwa hivyo tofauti ya Mkristo na Muislamu sioni ikienda mbali vile.
Iko kwa sababu Wakristo hawasujudu, hawapeleki uso chini.
Tofauti hata ndio hii.
So hiyo ni tofauti.
Yesu ni tofauti kubwa sana, kwa sababu Yesu anasema ni kitu imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wenu.
Haya, lakini wote tunaamini Mungu mmoja.
Sote tunaamini kuna Mungu mmoja, lakini nyinyi hamwabudu huyo Mungu wala hamtukuzi huyo Mungu. Warumi 1:20.
1:20 mambo ni ya Warumi inasema.
Biblia inasema mlikataa kumwabudu ule Mungu wa kweli.
Angalia.
1:20.
1:20 mambo ni ya Warumi. Angalia babu eh.
Muonyeshe aone na macho yake.
Angalia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru wala kumshukuru, bali
Naam. Kuna mahali ume nini kidogo, rudi polepole tu uteremke nayo ndio aelewe.
nimeruka. Haya, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele, uungu wake, hata wasiwe na udhuru wala Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
Kwanza sikiza vizuri. Biblia inasema mlipomjua Mungu hamkumtukuza Mungu kama ndiye Mungu. Malizia.
wala hawakumshukuru,
Wala hamkumshukuru Mungu.
bali walipotea katika uzushi wao
Sikiza, nyinyi badala ya mshukuru Mungu mnasemanga anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Badala mshukuru Mungu na muabudu Mungu, mkaabudu kiumbe alichokiumba Mungu. Malizia chini.
na mioyo yao wenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
Teremka. Wakaubadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu.
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Sasa mlibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Badala muabudu Mungu, mkaabudu binadamu aliyetumwa na Mungu. Hiyo ndio tatizo. Unafaa urudi kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye hajajibadilisha akaja kwa sura ya binadamu yote.
Mungu peke yake.
Swali ingine.
Lete.
Asante sana.
Mimi kama Mkristo nikasema sasa kando na mimi, sio mimi, mi nimeshaoa tayari. Mbona mimi nisikuje nioe kwa Waislamu?
Asante sana, swali nzuri sana. Qur'ani 2:221. Anauliza yeye ni Mkristo na ameoa, kwa nini tena asije akaongeza wa pili kwa Waislamu? Karibia hapa Ali, nasikia nene.
Qur'ani
221.
2:221 inasema,
Naam, najua Wakorino tena wasichana hao wanavaa vizuri, mimi nawajua vizuri sana.
tena ni warembo warembo, wasichana hao warembo warembo.
Haya, sikiza Qur'ani 2:221.
Inasema hivi 221, angalia hapa wale 200 21, 221.
Qur'ani 2:221. Qur'ani 2:221. Swali yake nzuri sana.
Safi sana. Kama kuna Wakristo wanavaa vizuri
Qur'ani 2:221. Nasemaje?
na wasichana hao ni warembo, wakina kina Githomo 22. Wala msioe wanawake washirikina
Sikiza vizuri. Unaambiwa usioe mwanamke wa shirikina.
mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ngawa akakupendezeni.
Asante.
Wala msiwaoze waume zenu wanaume washirikina, msiwaoze wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu mpaka waamini.
Unasikia? So Qur'ani imekataza kwa sababu
Aje.
Imekataa
inasema usiwaoshe wanawake wa Kiislamu kwa wanaume washirikina. Washirikina ni vipi? Ni kwamba ule mtu anaamini Mungu zaidi ya moja.
pamoja.
Alafu ule mtu atakosa kufuata haki ambazo Mungu anasema mwanamke atendewe. Katika Uislamu wanawake wa Kiislamu wana haki.
Ya.
Kwanza, wanawake wa Kiislamu wanarithi mali ya baba zao. Katika Ukristo hiyo hakuna. Napata vizuri eh? Mwanamke wa Kiislamu anapokuja kwa boma yake, sio ati yeye afanye kazi na wewe ufanye kazi, mlete pesa jioni mgawane. Hakuna. Mwanamke wa Kiislamu hata kama yuko kazi, ni akipenda atumie pesa yake, akikataa akae nayo. Wewe ndio majukumu ni yako.
Ni wewe ndio unafaa kuprovide.
Wewe ndio unafaa kuprovide mwanaume. Unaona? So hamtaelewana, na ndio haki ilivyo hivyo. Mwanamke ndiye anafaa, yani wewe mwanaume ndio unafaa kuprovide kila kitu kwa hiyo boma.
Haya. Na mimi nitoke hapa nikuje nifanye nini huko?
Usilimu yani.
Nikuwe Muislamu. Kutakuwa na shida?
Utaoa
Kutakuwa na shida?
Hakutakuwa na shida, lakini usisilimu kwa ajili ya kuoa, kwa sababu unaweza silimu ukaoa ule mwanamke akakufa, ama ule mwanamke akakusumbua mkakosana.
mkakosana.
So unasilimu kwa ajili umeona ukweli, unasilimu kwa ajili ya Mungu, hausilimu kwa ajili ya kuoa.
Haya sasa.
Wala usiwahi choose dini fulani kwa sababu umependezwa na mwanamke fulani. Hapana, wewe una choose ile dini kwa sababu usajua ile dini ni ya Mungu.
Haya. Sasa tatizo inakujia wapi wakati Muislamu anatoka kwa Muislamu? Tuseme tumependana na Muislamu kabisa na tumependana, si ndio? Shida inakujia wapi saa zile anatoka kwa Uislamu anakuja kwa Mkristo?
O, atoke kwa Uislamu akuje kwa Ukristo. Sasa kama yeye atatoka kwa Uislamu, yeye amekufuru kwa ajili ya nafsi yake. Yeah. Yeye amekufuru kwa ajili ya nafsi yake. Yeah.
So hamna shida.
Tuna shida gani na yeye ana maisha yake, lakini atakuwa amekufuru kwa ajili ya nafsi yake, ameipeleka nafsi yake katika motoni.
Yeye ana maisha yake, ujue hana dini hapo.
Hana dini kwa sababu yeye ametoka amekuja kanisani, yeye ameanza kwenda kanisani. Ni kwa hiari yake.
Kama wewe uko na choice ya kuwa Muislamu, kwa sababu katika dini hatulazimishi mtu. Dini ya Uislamu 2:256, hakuna kulazimishwa. Sasa kama yeye amesikia hataki Uislamu ametoka, ni yeye atakuwa amechukua hatua ya kwenda motoni kivyake. Unajua Mungu amewekea watu njia mbili.
Kwa hivyo akikuja kwa Kristo anaenda jehanamu.
Kulingana na sisi na imani yetu tunaamini wewe ukitaka kwenda paradise ukuwe Muislamu, kwa sababu kwenda kwa Mungu hakuna njia mbili, njia ni moja. Njia ya pili ni ya kwenda kuzimu. Mungu ameleta njia ni mbili.
Ngoja. Sasa kulingana na wewe, mimi nikikuwa Muislamu
Haya, hiyo wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema.
nitaenda mbinguni ama nitaenda jehanamu?
Ngoja kidogo.
Kwanza ukiwa Muislamu hauendi mbinguni, unaenda hapa 40 40 Qur'an.
Naenda wapi?
40 40 Qur'ani inasema hatuende mbinguni, zinateremka zinaisha.
Ukiwa Muislamu huendi mbinguni, hizi mbingu zinateremka zinaondoka. Wewe ukiwa Muislamu unaenda wapi?
Ai.
40 40 Qur'an.
40 aya 40 nasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Waislamu wanaingia kitu inaitwa paradise, wengine wanaita paradiso.
Paradiso
So ukiwa Muislamu na umefanya vitendo vizuri, unaambiwa utaenda paradise.
Paradise ni wapi?
Paradise ni katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu asaiandaa kwa wale wacha Mungu, wale waliofanya vitendo vizuri.
ni makao anawalipa waja wake wazuri.
Lakini hizi bingu ukisema unaenda bingu, bingu zinaondoka siku ya mwisho.
Nyinyi mtapewa taji.
Taji aje yani?
Taji gani?
Mkikufa mtapewa taji. Huko paradiso.
Sisi tukikufa tunakaa kaburini, kuna baragumu, malaika watakuja watapiga baragumu, wale watu wako makaburini wafufuliwe. Tutakaa katika uwanja wa hukumu, tutaingizwa. Ule aliyefanya vitendo vizuri anaambiwa aingie paradise, ule amefanya vitendo vibaya anaingia motoni. So ukiingia paradise usafaulu.
Sasa hata mimi nikiwa kama Mkristo nikikufa nitaenda kujajiwa. Si ni ukweli?
Je, sasa ndio nielewe vizuri.
Kuna mahali unajibiwa
Je, mtu akiwa Mkristo na amefanya labda vitendo vizuri, mwisho akifa ataenda wapi? Biblia inasemaje?
Hata mimi nitaenda katika uwanja wa hukumuni pia kama wewe.
Ukihukumiwa sasa utaenda wapi?
baada ya kuhukumiwa utaenda wapi?
Waislamu tutaenda paradise. Je, Wakristo wataenda wapi? Si wewe Mkristo Mkorino? Biblia inasemaje? Biblia irauga atia mugathie ku hindi ya mwisho wapi? Imeandikwa ukiwa Mkristo utaingia paradise. Iko?
Nema.
Hautakuja tu, acha nimalizane na nani na
Ni hari?
Allah.
Mkorino.
Ni hari ciana cia Ngai? Ni hari?
Wewe ndio nakuuliza, si umesoma huko miaka mingi sana. Na huwezi enda kufanya kazi kama hujui mshahara.
Ni mũro.
Mimi wakati niliingia katika Uislamu lazima ningejua nikifanya ibada nitalipwa nini, sawa? Na mimi nimekuonyesha yangu in a humble way, kwa sababu katika kuelimishana, unajua wazungu walipokuja walikuja na wakaleta mambo ya Christianity, most of them. Waarabu walipoteremka pia wakaja wakaleta Islamic, sawa? Kwa sababu walikuja wakihubiria pia watu wakajua Uislamu iko namna gani. Mimi nilipoangalia zote mbili, kwa sababu zamani nilikuwa Roman Catholic, nilikuwa altar boy. Nilipoangalia nikafika mahali nikauliza uliza maswali nikakemewa. Nilipoona Waislamu nikauliza maswali wakanijibu inavyotakana. Mimi mwenyewe Mungu ameniumba niko na akili zangu, nikatoa my own decision. Sawa? Kwa sababu katika Uislamu unaambiwa kuna kufa na kuna kufufuliwa na kuna kupelekwa paradise. Lakini mwenye ataenda paradise ni yule anayefanya vitendo vizuri. Sio kila mtu anaenda paradise, hapana. 43:68 Qur'ani.
43 68 inasema.
68 Qur'ani. Alafu nimkaribishe kaka, amesema maswali yamekuja.
Naona kidogo, naona amechemka chemka.
Naam.
43 68 inasema, angalia babu Ndio 68.
68 Qur'an. Naam.
Enyi waja wangu mlio wazuri, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Qur'ani inaniambia sisi na wake zetu ambao tulikuwa tunafanya matendo mazuri tutaingia paradise.
Matendo mazuri.
Hiyo ni Qur'an. Nanipata vizuri eh? Sasa wewe umekuwa Mkorino na Sitaki nikuulize maswali ya hawa dini zingine, tuachane na Katoliki, tuachane na ingine kwa sababu nyinyi hamuambatani na hiyo. Je, katika Ukorino mnafunzwa katika Biblia, siku ya mwisho ukifanya vitendo vizuri utaenda wapi? Wapi ambao umeahidiwa haswa, destination ni gani ili ufanyie kazi?
Sisi after kufa destination yetu ni ile ile mbinguni, hapo hapo kwa katika hiyo waja.
Mbinguni.
Mbinguni, eh?
Mbinguni Isaya naye anasema 51:6.
Isaia inasema 51 aya ya 6, mambo ni ya Isaia. Tuangalie Isaia kama anatuambia tuende mbinguni.
51:6. Isaya naye anasema mengine hapa 51:6 Isaya.
51:6, inueni macho yenu.
Inueni macho yenu mbinguni.
Mimi nimeinua yako, umeinua Mkorino. Inua yako na mimi nimeinua yangu. Inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu
Maana hizi
zitatoweka kama moshi,
mbingu tunaambiwa zitaondolewa siku ya mwisho. Hakuna mbingu, zinaondolewa.
zinaondolewa.
So kama utaenda mbingu gani? Mbingu zinaondolewa.
Huko mbinguni hakuna makao.
That's why sisi hatuendi makao ya mbinguni, sisi tunaenda paradise.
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 Paradise ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa, iko tayari.
Ni murora.
Na niho turenda utucokie rũĩ mũkaro. Hau turora rĩ, ta tucokie rũĩ mũkaro.
Sawa. Sasa kwa hivyo sasa shida ina sasa kwa hivyo mimi nikiwa kama Mkristo nikuje katika dini ya Uislamu na ninyakue mtu huko kutoka hata tuseme kana na mwanamke, ninyakue tu mtu nimlete katika Ukristo, huo mtu atakuwa amehesabiwa ataenda katika nini jehanamu.
Kabla hujaenda kunyakua mtu ungeninyakua mimi. Sasa mimi nataka uniconvince uninyakue.
Huyu
Ili uninyakue unipeleke katika Ukristo, utaninyakua na hoja gani? Ndio nataka sasa.
kwa hoja gani?
Utanichakua na vipi? Because my convince, nataka uniconvince. Wewe ukifa ukiwa unafanya vitendo vizuri, mwisho malipo yako ni gani haswa mmeambiliwa? Kwa mfano ukienda kwa City Council ya Kiambu, hapa si tuko Kiambu County, ukienda kwa nini City Council ya Kiambu, unaambiwa tunaandika mtu wa City Council, lakini unauliza mshahara ni ngapi? Unaambiwa mshahara ni 60,000 mwisho wa mwezi, ndio unakubali ile kazi. Siwezi kuanza kazi kama sijaelezwa mshahara.
Ni ngapi?
Sasa ili univute nikuje huko, ndio nilikuwa nataka unionyeshe any verse. Kama una utakuja nayo kesho, because unaweza sema tumekupata random. Sawa eh? Unaweza kuja nayo kesho. Sasa inua mkono. Atakuja nayo kesho, hakuna shida. Basi njoo nayo kesho Wagithomo.
Wakidogo.
Alafu Wagithomo njoo, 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 njoo. Njoo ukimaliza.
Ndio kidogo.
Dakika moja, dakika moja. Wagithomo simama hapa. Wagithomo, kuna kitu nilikuwa nataka nijifunze kwako, dakika moja tu. Kuna hii kiremba ya white inamaanisha nini? Kuna ya green, kuna ya pink, kuna ya red. Hii kwanza ya white inamaanisha nini?
Kuna ya papo
Ili watu wajue. Unajua kuna watu wengine huko wanasambaza mambo ambayo si ya kweli kuhusu Wakorino. Sasa hii kiremba ya white ina maana gani
Kulingana
kulingana na Wakorino sasa?
na mimi sasa,
Wakorino
Kulingana na wewe.
hii ya white ndio na ambaye ili hata kwa Biblia imeandikwa na ndio ili okay, ndio iliappointiwa unafaa kufunga kiremba nyeupe. Haya, hii ingine ya blue, tuko dini mbili katika Wakorino. Tuko na Wakorino na tuko na Israel. Sasa wa Israel hapo sasa ndio sijui walisoma wapi ndio wakafunga nyekundu, lakini kulingana na mimi nyekundu ni ya maombi na ambaye ni ya malaika na ambaye tunaita Mikaeli. Ya yellow ni ya
So goja kwanza hapo pole pole. So mtu akifunga ya red anaongeanga na Mikaeli.
huyo na sasa ana tabiri yake tofauti. Huyo na kazi yake tofauti. Yellow ana kazi yake tofauti. Huyo ni wa kupeleka message. Kuna zile message anapeleka. Ya green pia ni ya maombi. Sasa nyeusi ndio hatuna, lakini hizo tatu ndio najua maana yake.
Sitaki nikukimbize sana. Nyinyi Wakorino mnakula nguruwe?
Hapana.
Kwa nini hamkuli nguruwe na hao Wakristo wengine wanakula nguruwe? Na sisi Waislamu hatukuli nguruwe. Ili hao Wakristo wengine pia nao wajifunze kutoka kwenu Wakorino, kwa sababu nyinyi hamkuli na muwafunzi hao
Kuna mai
na mwafunzi wasikule.
Wakristo wengine. Buchare huku wanajaza za nguruwe. Mbona nyinyi Wakorino hamkuli nguruwe? Ni kwa nini?
tunawafunza lakini ni ile utovu wa nidhamu, isipokuwa ni vile sijakumbuka.
Unasikia Wakristo? Msije mkasema ni mimi.
Korino wamesema hamuna nidhamu, hiyo ni utovu wa nidhamu.
Kwa sababu ni vile sikumbuki kitabu, and sorry to say, kwa sababu nilikuwa nafaa nikujue hiyo kitabu.
Utasaidiwa kama huo na pia.
Sikuwa na, kuna ile kitabu tu, kuna ile verse tulisoma, ni hiyo kitabu sikumbuki.
Nakataza kula nguruwe.
Hizo hata si nguruwe peke yake, kuna nguruwe, kuna bata na ambaye imeshikana miguu, kuna
Vitu nyingi. Tunadili na nguruwe kwanza, hizo zingine tutakuja.
hiyo.
So hawa Wakristo wanaokula nguruwe wanafanya makosa kwa sababu huwa mnawaeleza lakini hawasikii.
Sasa sikiza 11:7 Walawi, alafu ulete maswali.
11:7 mambo ni ya Walawi inasema usipoteze hii aya.
Nilikuwa nataka ujibu hiyo ili watu waseme ni sisi tunashambulia watu. Hapana, Wakorino wanasema pia.
Ni 11:7 mambo ya Walawi.
Usipoteze tena, inasemaje?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najis kwenu, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh.
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Eh. So Biblia ndio imekataza watu kula nguruwe, lakini unapata mtu ameweka Biblia hapa na bado anakula, si ndio? So wanakosa nidhamu.
Si ndio, ni utovu wa nidhamu.
Haya, usipoteze nidhamu.
Ah, sawa. Tumewaachia hiyo, njoo kesho alafu utawafunza. Na ndio nataka watu kama wewe unawafunza wenzako.
Bana. Ndio tukutane kesho bana.
Ah, karibu sasa. Karibu sasa nafasi yako sasa.
Njoo, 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 njoo. Njoo ulizie swali yako hapa.
Mimi nilikuwa nataka tu Mkorino anisaidie kwa hizo, kwa sababu watu wangesema sisi ndio tunaambia watu.
Ewe.
Ah, wakulangi nguruwe mimi najua. Na hata huwa nimesahau wengine wanatoa viatu wakiabudu.
Wakiabudu
Sasa nilikuwa nataka hata hiyo anifunze, kwa sababu hao wa Jumapili hawatoi viatu, ili tujue kwa nini. Alafu hao wanawake wao wanavaa nguo refu. Hiyo zote nimesahau. Nilikuwa nataka anifunze. Lakini ndio hivyo. Ehe, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Patrick.
Ehe, Patrick, asante sana. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Ehe, wewe Patrick, wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali nilikuwa nauliza ni hiyo. Nasema nyinyi mtaenda paradiso. Hii swala la unawekewa demu saba ni hiyo kweli?
Mambo ati ukikufa unawekewa wanawake saba sijaona. Labda iwe ni story za Abunua, sijaona mahali unaambiwa ati unapewa wanawake saba. Kama shekhe uko naye wanawake saba?
Hiyo hakuna,
Hizi ni propaganda ambazo mnajazwa.
hiyo hakuna uongo.
Kwa hivyo hii hakuna.
Sijaona mahali ati unawekewa wanawake saba, hiyo sijaona.
Haya, swali lingine
Sasa wewe tayari
Sasa na ndio haya
wachana na hiyo, nimesikia hiyo.
hiyo
Hiyo sitaki nini.
sawa.
ni hewa.
Hata mimi ningeingia leo kama ingekuwa ni kweli niwakute.
Aha. Aha.
Sasa ingine naye nilikuwa nauliza ni saa hii tuseme nimefurahishwa na dini ya Uislamu na nimetaka kujoin Uislamu na niko na familia saa hii.
Naam. Naam. Naam.
Ni nini nitahitajika nifanye ama naye familia yangu itakuwaje? Kwa mfano saa hizi mimi nimeingia Uislamu, mke wangu ni Mkristo.
Nakupata vizuri. Naam.
Nitastahili kufanya nini ndio hata mke wangu arudi, ama nitanikubali mimi peke yangu na mke wangu akue kanisa hiyo ingine?
Asante. Kwanza nyinyi hata nasikianga mkisema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mzigo
Kwanza, kitu ya kwanza unainusuru nafsi yako, sawa?
nafsi yako
Unasilimu wewe, kisha unasoma. Kusoma ni hapa kwa mosque hapa na ni free. Ukisoma ndio unaanza kumconvince mke wako, sawa? Kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishana, sawa? So wewe kwanza ujue dini, kwa sababu kwanza wewe uinusuru nafsi yako ndio tuje tumnusuru mke wako. Kwanza wewe okoa nafsi yako ndio tuokoe mke wako baadaye. Leo ukikufa, huyo mke wako ataolewa na mume mwingine na wataendelea na maisha, na wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma katika ardhi. So kwanza wewe silimu, wewe umeona uzuri wa Uislamu, kwanza silimu, kisha tumfikishie mke wako pole pole. Utatuambia kama yuko, unatuita, tunazungumza naye pole pole tu.
pole pole tu.
Hakuna Qur'ani 2:256. Sasa wewe kwanza hujasilimu, wewe unataka kumlazimisha mke wako.
Ani mbili.
Kwanza silimu, Qur'ani 2:256.
Ai, kwanza wewe silimu na upate elimu kwanza.
Alafu upate elimu hapa kwa mosque. Sasa ukipata elimu utajua sasa namna ya kumface vizuri. Qur'ani 2:256.
Utajua yale ulikuwa unaambia kule nje kumbe ilikuwa uongo.
Qur'ani 2:256.
Angalia hapo. Hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Ehe. Ehe.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Si ati wewe umesilimu uende ukaambie mke wako lazima ukuwe Muislamu, unaweka makofi.
Lazima uwe Muislamu, hakuna.
Hapana.
Hakuna.
Uislamu hujafunza hivyo. Uislamu ni dini iko na utaratibu wake. Wewe silimu, ulikuwa katika ujahilia, wewe silimu, nenda kwa hapa kwa moski tukuonyeshane na imamu, uo unasoma ujue ukweli iko hivi na hivi na hivi, alafu uanze kumface mke wako polepole.
Usome
Kama ulikuwa mtu wa kuvuta fegi, unaachana na fegi. Ulikuwa mtu wa kukula mogoka, unaachana na mogoka.
ama mnyeso
Ulikuwa mtu wa kukunywa pombe, unaachana nayo, kwa sababu Uislamu imepiga marufuku hizi vitu yote. Hata yeye mwenyewe ataona umebadilika.
Na nikisilimu na nipitie hiyo mambo yote na yeye akatae, mimi nitakubalika kwenyu?
Utakubalika kwa sababu wewe hujasilimu kwa ajili yake.
Na ule wangu sasa.
Sasa wewe utafanya hivi, unajua huwezi kukaa na, unajua mtu ambaye ni mmoja, mimi nadhani mama yako tu. Nanipata Mke ambao yani mwanamke ambaye ni mmoja ni mama yake.
Ambaye ni mmoja ni
So
Kwa hivyo ni short
mama.
wanawake, sikiza, sio ati umtupe watoto, utawashughulikia na unaweza pata ukaoa mke mwingine.
sasa, ule ni mtupe.
Wanawake wako watoto uwashughulikia.
Kwa hivyo ule mwanamke,
Kama atakataa kabisa mambo yako na umemfikishia na umekaa naye na umemweleza na umefanya kila kitu, kwa sababu kuna mambo hamtaingiana nayo. Kwanza upande wa adabu na mambo mengine na usafi na kila kitu. So itafika mahali hamwezi kukope vizuri. So itabidi wewe utafute mke, uwe mke ambao mnaambatana naye vizuri, kwa sababu lazima akhlaq ziwe. Lakini watoto waangalie vizuri, hakuna mtu anakukataza kuangalia watoto wako, ni damu yako.
kwa hivyo hii mambo ya virgin wa saba hiyo ni porojo. Hakunanga
Sijasikia mambo ya Virgin Saba. Enda tafuta hiyo kitabu alafu niletee.
Kama ulikuwa unatafuta hiyo hakuna.
nimeridhika na hiyo.
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe umeridhika. Sasa kwanza unaenda kanisa gani?
Full gospels. Full gospel.
Full Gospel. Naye Bwana Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Kanisa Yesu ilikuwa gani?
Ah, Yesu sijui. Lakini najua alikuwa Mkristo.
Hujui. Full Gospel makao makuu yake iko wapi? Yaani headquarter ya Full Gospel dunia nzima iko wapi?
Mimi ni full gospel lakini backbencher.
Oh, wewe backbencher.
Sasa unaona, hii ndio tatizo. Lazima ukiingia kwa kitu ujue kila kitu mahali iko. Manake Full Gospel sijui sana, lakini naipiga mahesabu sioni vizuri, lakini kuna zile najua makao makuu kama Katoliki iko Italy, ukienda PCEA iko Scottish, ni Scottish Church, ukienda SDA iko hapa Amerika, lakini Full Gospel sijui vizuri iko wapi, lakini wewe unafaa ujue makao makuu yao iko wapi, kwa sababu huwezi fuata kitu blindly. Lazima ukifuata kitu huo unakijua in and out, kwa sababu mambo ya faith sio mambo ya mchezo, ni mambo matter between death, mambo between death na kuingia motoni.
Okay, mi kulingana na kanisa, kulingana na sahii tabia zenye ziko mpaka na ubiri, ndio maana nikakwambia mimi sahii ni backbencher. Sijaamua ni kanisa gani. Sababu sahii kanisa kulingana vile kuko, ile mambo inaendelea, ndio maana nikakwambia sahii mimi niko backbencher. Si yuko huko ati nini, naendanga tu. Ndio maana nimesema backbencher hiyo, nafikiri unajua inamaanisha nini.
So wewe unaenda by the way, hauko serious na uko.
Mimi naenda kulingana venye kuko saa hii.
Si ndio anasema, unajua sio mimi, yeye anaenda by the way. Yaani hayuko serious na uko. Sasa kama uko serious na uko 3:19 Qur'ani, tunakualika mahali utakuwa serious napo. Mbona uende tu backbencher?
3:19 Qur'ani inasema. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na mimi najua wanaume wengi wanaenda tu hii, waende tu.
Ni hivyo wanafuata mahali bibi anaenda.
Wanaenda tu by the way.
Sikiza.
Angalia hapo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaambiwa dini ambayo haina shaka, haina wasiwasi mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu, ambayo haina wasiwasi wowote, ambao ukiingia unajua mwisho wake inakuelekeza wapi. 626 Qur'an.
626 inasema. Angalia hapo. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na Uislamu unaambiwa ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, haina kona kona. Kwa sababu sisi katika imani ya Kiislamu tunaamini Mungu ni mmoja. Unamjua Muhammad?
Na si namsikia, simjui pia.
Hujai umjui, unamsikia tu.
Vile tunajua Yesu pia sisi.
Na Yesu pia Muislamu, takuonyesha saa hii. Manabii wote Waislamu. Muhammad nani? 21:107 Qur'an. Hebu muonyeshe.
21:107 inasema.
Kwa sababu ndio mtume wako na huko unajua hapa 21:107.
Ndio hapo. 21:107 inasema. Angalia hapo babu. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya
Watu wote.
watu wote mpaka wewe.
Wewe mtu
Sawa eh? Na sijui kama ukienda huko Full Gospel huo unatoa kasadaka. Huo unatoa kasadaka? Eh?
Sana.
unatoa sadaka?
Je, katika Biblia kuna mahali imeandikwa watu wapatie mchungaji sadaka? Karibia hapa. Unajua wewe unatoanga? Je, katika Biblia kuna mahali inaambiwa utoe sadaka upatie mchungaji?
Unaulizwa swali.
Oh, hebu uliza tena sijasikia.
Sasa mimi naona sasa wewe umekuwa nini? Karibu mzee wangu, acha nisalimie huyu mzee wangu bana. Kuja nikusalimie mzee wangu.
Karibu karibu baba, sio
Sio na wasiwasi.
Mimi yangu hata imeisha.
hajaisha yako.
Yangu haijaisha.
Yako haijaisha.
Wewe unaendanga unatoa sadaka.
Mimi nilikuwa nataka unipe the formula ya kutoa sadaka katika kanisa. Nani alisema watu wote wanakusanya sadaka wanapelekea mchungaji na bibi yake, wao wananona, we unakonda? Nani alitoa hii formula yote? Wakati Yesu ameishi duniani hajaichukua sadaka ya mtu. Wanafunzi wa Yesu hawajaichukua sadaka ya mtu. Alipokuja Paulo hakuchukua sadaka ya watu. Paulo alikuwa anatengeneza hizi vitu, sijui mnaita hema, sijui nini, alikuwa anauza hizo, anatengeneza.
Hema alikuwa.
Sasa huyu aliyekuja na hii formula atimue mnatoa sadaka mnapatia mtu akiwa na mke wake wanatumia, ilitoka wapi? Kitabu gani? Kwa mfano sisi Waislamu huwa twatoa sadaka sana, lakini Qur'an inasema sadaka upee nani? 9:60 Qur'an.
Angalia 9 aya 60 nasema sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Uislamu unatuambia sadaka ukitoa unapatia mafakiri. Mafakiri ni wale hawana mbele wala nyuma, na maskini, maskini ni yule anapata leo, kesho anakosa.
Kesho anakosa.
So sadaka ni pati ya kuliwa na maskini, lakini mtu anatembea na Range Rover hafai kula sadaka, ni dhambi kwake kukula sadaka, kwa sababu yeye ndio anafaa kutoa sadaka. Range Rover ni ya 40 million. Mtu ana afford gari ya 40 million, alafu wewe unampelekea sadaka 10,000, itakuwa wewe ndio ufikiri. Maji hauwezi kuchota maji kwa kikombe upeleke kwa bahari.
Unapeleka kwa mto, kwa bahari.
Shwari. Unachota maji kwa kikombe upeleke kwa bahari? Hapana, unachota kwa bahari ndio uweke kwa kikombe. Sasa mtu ambaye ako na gari ya 40 million
Na hiyo iko mahali imeandikwa hivyo kwa Biblia, hiyo ya sadaka.
aje sadaka.
Iko
Toa sadaka.
Sadaka imeandikwa upee masikini.
Na mbona utusomeangi? Na wanajua.
Biblia wanajua lakini wanaficha.
wanajua
Kwanza Yesu anasema hataki sadaka, 12:7 Mathayo.
12:7 mambo ni ya Mathayo inasema 12 aya 7 Mathayo.
Na ndio nilikuwa nataka unisaidie wewe unatoanga. Na ndio nilikwambia ukiingia kwa dini yote lazima uisome ili msije mkadanganywa. Kama mfano watu wamekufa hapa Shakahola, ati wakiambiwa wanaenda kuona Yesu, lakini mchungaji mwenyewe hakufi, ananona.
Ananona.
Unanipata eh? Wao wanafunga wanakufa. Wewe kuwa mjanja sana katika mambo ya dini, lazima uangalie uendako.
Mambo ya imani chunga sana.
Sikiza 12:7.
Inasema hivi, angalia Mathayo mtakatifu 12 aya 7 inasema, lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
12:7. Yesu anasema nataka rehema.
nataka rehema, wala si sadaka.
Yesu anasema sitaki sadaka, na Yesu maisha yake hajaichukua sadaka kwa mtu.
Hiyo ni kitabu gani?
Hii ni Mathayo 12:7.
Mathayo 12 aya 7.
Anauliza kitabu gani? Unajua hizi vitabu mnaambiwa msisome ili msipate ukweli mahali iko.
Nitampelekea, nitapeleka wasomi hiyo. Nita challenge na hiyo.
Wewe enda umuulize tu.
Lakini zitafukuzwa.
Utafukuzwa, mimi najua. La ukifukuzwa msikitini iko empty, wewe msikitini iko nafasi yako. Wewe ukifukuzwa njoo msikitini, nafasi iko yako.
Hii ukisoma huko nafukuzwa.
Wewe unafaa umuulize wapi mmeambiwa mtoe sadaka. Kwanza kitu utasomewa ni Malaki 3:10. Hebu soma hiyo Malaki 3:10.
Mambo ya Malaki.
Because hii ndio imepoteza watu wengi sana na wanaibiwa. Malaki 3:10.
Malaki 3:10. Hadi 3:10 Malaki.
Malaki 3:10 hiyo ndio atasomewa kuhusu sadaka.
Inasema hivi, Malaki 3:10, leteni zaka
Leteni zaka.
kamili ghalani, ghalani ilikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana.
Sikiza, Mungu anasema mlete chakula gharani mwa nyumba ya Mungu. Gharani ni store.
Ni store godown.
Na ndio unaona we ni msapere. Wakikuyu wa zamani, we unajua hivyo. Masemane iliyoinema ajira, mahali barabara zimekutana, walikuwa wanatengeneza ikobe. Kila mtu akichukua mavuno yake anatoa kiasi fulani anaweka pale barabarani. Kwa hiyo nini wametengeneza, ili maskini akija asiende kuomba, aende achote hapo, aende akapike. Lakini hawakuwa wanaokota tu, wanapelekea tajiri aendelee kutajirika. Wewe mchungaji mwenyewe anaishi Runda. Runda kinini moja, hiyo kiwanja ya Runda ni 200 million. Alafu ako na gari karibu 7, anatembea na V8, anatembea na Range Rover. Gari zake zenyewe hata ukipewa moja unatajirika. Alafu wewe unachukua 10,000 unampelekea. Kwani yeye ndio amependwa tu na Mungu akulange mali ya watu? Wewe kwanza sadaka anza nyumbani.
Kwanza sadaka, kama baba yako ako na shida, mama yako ako na shida, watu wa nyumbani kwanza watosheke na pesa yako.
Saidia watu nyumbani kabla hujakuja nje. Wewe unakuja kutoa 10,000 huku wakati ndugu yako umetoka tumbo moja analala njaa na unataka Mungu akubariki.
Analala njaa.
Mamako anatembea bila kiatu alafu wewe unanunulia mchungaji gari. Wewe utapata baraka wapi? Baraka iko na wazazi kwanza. Unaanza na babako na mamako ndio upate baraka. Alafu watu wenu wasaidie kwa ile uwezo unaweza.
Hiyo ndio Uislamu inafundisha namna hivyo.
Saidia ndugu yako, dada yako, shangazi yako, mjomba yako, babako mdogo, We
Wewe naona umepoteza mingi, lakini ndio hivyo. Pole lakini. Pole sana lakini.
enda bana. Karibu sana. Haya, karibu sana.
Pole.
Sasa mzee, karibu sasa, nafasi ni yako.
Ah, na huyu brother pia ningetaka nimsalimie. Huyu wako na nini jacket, kamera oh.
Ah, huyu anacheka. Haya, Kamel to. Kuja.
Jo bro, nikusalimie.
Na alikuwa na maswali.
Si mimi nimeona ako na swali. Alafu mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naita Peter.
Peter. Sasa zamani mimi nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Hiyo Peter nikaweka X. Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Peter maana yake ni jiwe.
Son.
Sasa wewe ukiita mtoto wako jiwe, huyo mtoto atasikia.
Atasikia kweli.
1:42 kitabu cha Yohana, alafu ulize swali. Na ndio nikaiacha. Zamani mimi nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Sikiza habari. 1:42 kitabu cha nini?
1:42, mambo ni ya Yohana inasema.
Kwa sababu hata jina ukidedicate jina kwa mtoto wako iko na maana mingi sana. Wale watu hawajajua vizuri. Majina iko, na ndio unaona Wasapere, sijui kama wewe ni Msapere. Sisi ukisikia Goge ni lika, yani ni watu, ilikuwa ni good agement inaitwa hivyo.
Judgment.
Mwagi ilikuwa ni agement inaitwa hivyo. Lakini majina ilikuwa na maana. Tulia dakika moja tu, sikiza habari. 1:42.
Akampeleka kwa Yesu, akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana, na utaitwa Kefa.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. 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 Na wewe utaitwa jina lako Kefa.
Tafsiri yake Petero
Hey. So the original name ni Kefa. Tafsiri ya Kefa ndio inaitwa Petro. Malizia.
au jiwe.
Hey. Au jiwe. Sasa wewe ukiita mtoto jiwe atasikia kweli?
Jiwe, jiwe inaongea
So ni vizuri kupatia watoto majina mazuri.
majina mazuri.
Na ndio unaona katika Uislamu tunaita watoto Ibrahimu. Kwa nini anaitwa Ibrahimu?
Baba wa imani,
Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, rafiki wa Mungu. So ukimuitanisha na jina nzuri, naye ataenda labda tabia zake zitakuwa nzuri.
Mungu baba wa imani.
Unamuita Yusuf. Yaani tunawaita na majina mazuri mazuri watoto. Usiite watoto na majina mabaya mabaya. Pia unaweza haribu destiny ya huyo mtoto. Muite na jina nzuri.
Atikaro karo
Unaona eh? Lete swali yako.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza,
Naam.
tunaonanga kama Kiukristo kulingana na venye tumelewa, tunaambiwa mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa Adam na Eve.
Naam. Aha.
Sasa Uislamu mnaamini hivyo hivyo tu ama kuna ama hata pia na nyinyi mko na nini yenu?
Asante. Waislamu tunaamini kabisa mwanadamu wa kuumbwa anaitwa Adam. Wa pili ni Hawa, maanake mke wake. Ni Adam na Hawa. Lakini nyinyi huwa mnafikishiwa hapo. Kwa sababu nyinyi mnaambiwa Hawa alizaa Kaini na Abel, si ndio hivyo?
Ndivyo.
Kaini akamuua Abel, si ndio hivyo?
Ni hivyo.
Sasa akabaki ni Kaini na Hawa na Adam, wamebaki watu watatu duniani, si ndio hivyo? Uzao ulitoka wapi?
ilitoka wapi uzao?
Sasa hata hapo mimi nataka kujua.
Oh,
Si unaona? Sasa nyinyi mnafikisha yangu hapo, na inafaa ukienda pia muulize wachungaji maswali, kwa sababu nao wachungaji wanawapeleka katika imani bila maswali. Kwanza sisi katika imani ya Kiislamu tumefunzwa, kuna vitabu vya Kiislamu vinatufunza kwamba Hawa wakati walikuwa wanazaa, alikuwa anazaa watoto mapacha mapacha. Wale mapacha anazaa jioni wanaoana na wale mapacha amezaa asubuhi. So walikuwa wanaoana brother na sister. Lakini saa hii ni haramu kuoa sister yako, kwa sababu ile wakati ilikuwa ndio binadamu, resi ya binadamu inaanza pale.
ni haramu kwa sister yako.
So walihalalishiwa kuoa sister yao. Unanipata vizuri? Lakini uende uulize mchungaji, hivi watu walitoka wapi duniani? Kwa sababu Biblia kuna mahali inaongea unastuka, inasema ati Kaini akaenda nchi ya Nodi, ati akaoa huko. Alioa nani wakati watu ni watatu duniani?
Wakati wanadamu ni watatu,
Ametoa wanadamu wengine wapi? Nani? Si ndio nashangaa kwa Biblia. Lakini kwa Qur'ani, lakini kwa katika vitabu tunaelezwa kuwa watu walikuwa wanaoana sister na brother.
hiyo ni dhambi.
Sasa wakati wamekuwa wengi, wakaharamishiwa kuoana na sister, wakakubalishwa kuoana na cousin zao. Wakaenda hivyo, wakaenda hivyo mpaka tukafikiwa. Because hakuna watu wengine waliumbwa, ni wale wawili.
Umeelewa?
Hao wengine ni kuzaa. Sasa ukiuliza, lazima hii dini yenu pia muwe mnauliza wale wachungaji maswali.
Maswali
Lakini ukiuliza utaambiwa piga magoti tukuombee, oh baba Kurinai. Huyu ako na pepo ya maswali ya Waislamu. Receive! Hii yote unapambanywa ndio usiulize swali.
swali,
Hebu enda jaribu kuuliza mchungaji, wapi katika Biblia inasema uchukue sadaka we mchungaji ukule? Woi woi woi, ndio utaona shida wewe.
haya wewe utaona balaa.
Ndio utaona shida. Because hiyo nayo ni business, hata serikali wanafaa waingilie. Business ambayo ya kupokonya watu mali. We saa hii na mimi labda tunatembea mguu hapa. Alafu Wale ambao watu wako na mali ndio wanafaa kusaidia wale hawana, lakini nyinyi mnafanya vice versa. Wale ambao hawana ndio wanasaidia wale wako nazo. Sasa mtafaulu lini?
Yaani mnawaongezea.
Mnawaongezea.
Niulize swali lingine.
Lete swali lingine.
Muislamu wa kwanza alitoka wapi ama Uislamu umetoka wapi?
Au Uislamu wa kwanza atatokea wapi?
Asante, swali nzuri sana. Qur'ani 2:213. Sasa ndio umeingia kwa maswali mazuri sana.
13. Hapo ndio umeingia maswali mazuri sana.
Naam.
Angalia hapo.
Nini kidogo?
Qur'ani 2:213.
213 naambiwa time nayo inakimbia.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Sikiza, hii dini aliyekuja nayo ni Adam, amepewa na Mwenyezi Mungu, tena dini ya haki. Hiyo dini ya haki inaitwaje? 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka, angalia hapo babu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri za Mungu. So Adam alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu mtoto wa Mariamu alikuwa Muislamu. Na nataka mtu hapa anayejua mambo ya teknoloji kidogo, najua kuna watu wako na smartphone, agugo saa hii aangalie tu hata kwa mtandao. Israeli, angalia dini ambayo ni namba moja ni gani? Kwanza ni Judaism, iko 73% kama sikosei. Ya pili ni Uislamu, iko 18%. Ya tatu ambayo iko chini kabisa ni Christianity, iko 1.9%. Tena ni wale wageni wameenda huko. Angalia hapo kwa simu, si uko nayo?
Smartphone Google sasa.
Angalia sahi kabla sijatoka hapa.
Na huko ndio Yesu ametoka.
Angalia, na ndio ametoka. Sasa utajiuliza atatokaje huko na nyinyi hamko huko?
0.19
Kanisa ya kwanza kujengwa ni Roman Catholic ambayo iko hapa Vatican.
Vatican City.
Usidanganywe na mtu yoyote ati yeye sijui ni gani gani. Kanisa zote zimetokana na Roman Catholic ambayo iko hapa Vatican, Italy, headquarter yao. Wakaja wakina Martin Luther na nini, ikaja ikagawanyika polepole, ikaja hizi zingine.
Ikapasuka pasuka ikapasuka pasuka.
Ukija PCA ni Scottish, Scotland, Yesu hajafika huko. Ukija SDA iko Michigan, America. Sasa pale kitofu kwa Yesu, ukitaka kujua historia yako lazima nirudi kwenu nyumbani.
Kwenu nyumbani.
Pale kitofu kwa Yesu nini iko? Kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa uko pale, na ndio unapiganiwa na hawa Waisraeli, Mazionist wanataka kuuchukua ndio wajenge tempo pale, kwa sababu wanajua hapa huu msikiti ndio manabii wote waliswali ndani.
Umeelewa?
Lazima uangalie historia ya kile kitu unafuata, sio unafuata blindly. Hapana, fuata kitu kwa kufungua macho. Kwa mfano, nyinyi wakati mnazika mtu huwa mnazika watu na sanduku. Nani aliinnovate hii mambo ya sanduku?
Mzungu tu.
Ni mzungu. So mnafuata mzungu badala ya kufuata maandiko, kwa sababu Biblia inasemaje? Watu wakifa walikuwa wanazikwa na nini?
5:5 Matendo inasema
5:5 Matendo ya Mitume. Na nyinyi mnaamini Yesu alikufa kwa imani yenu, sisi hatuamini Yesu amekufa.
leo mtawacha sanduku mtawacha.
Tulia. Nyinyi mnaamini Yesu alikufa kwa imani yenu. Je, na Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Si Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao?
Ndio.
Alishindwa tu kutengenezea Yesu kasanduku. Na nyinyi mnaamini Yesu amezikwa na kitambaa. Mbona mnajiwekea mambo mengi?
Yaani mnaenda vice versa.
Mtu anakufa hapa kijiji, unapata mtu anachangiwa karibu mwezi mzima, amewekwa mochari. Nani alisema upeleke mwili mochari? Mtu akifa anazikwa, alafu anazikwa na kitambaa. Hakuna haja ya kugharamika gharama mingi.
Nyeupe
Ukiweka sanduku ya 200,000, ule mtu ataozea pale na ile sanduku itaoza. Sasa na umebakisha watoto hawajaenda shule, hizo 200,000 ungechukua lipia watoto waende shule.
watoto mayatima
Kwa nini upeleke kwa mchanga 200,000 watoto washindwe kusoma? Ati mseme ni watoto yatima wako hivyo, na mlikuja mkachanga, alafu mtu anakufa kwa sababu alikosa shilingi 50,000 afanywe operation. Alafu wewe akikufa unasema utatoa 200,000. Kwa nini hukutoa wakati anataka aende afanywe operation?
afanyiwe upasuaji, mbona hutoi 50?
Na ukiwekwa kwa WhatsApp ya kuchanga kwa hospitali unajitoa, unafanya left. Lakini akikufa unasema mimi nitasimamia sanduku yake na suti yake, wakati ungesaidia wakati ako mgonjwa.
Ama unatoa shilingi 50. Ako hai bana.
Sikiza habari 5:5 Matendo.
5:5 mambo ni ya Matendo inasema. Leo Wakristo wanapata elimu ya bure, hatuwalipishi. Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Watu zamani walipokuwa wanakufa, kwa Biblia inasema wanafungwa na kitambaa nyeupe, ndio inaitwa sanda, wanaenda wanazikwa. Hii mambo ya sanduku mmeletewa na hao watu kutoka sijui Masri, kutoka sijui wazungu, sijui nini, ni vitu ya kukuwekea gharama ambao hakuna. Na kupeleka mwili kwa mochari, hakuna maandiko inasema upeleke mwili kwa mochari. Ati unapeleka kwa mochari, ati dadake ako Amerika, ati anataka kuja kumuona.
Ako Amerika,
Na huyu mtu ameishi miaka 40, dadake hajai kuja kumuona akiwa hai. Anataka aje amuone akiwa maiti ndio afufuke. Kama walikuwa anampenda, kwa nini hakufunga safari ya kuja muone akiwa hai? Oneni watu wakiwa hai bana. Mtu hata anakaa hata unadhani hana watu wao, lakini waacha akufe ndio utaona watu wao.
wacha akufe,
Tena wanakuja na Prado, wengine V8, na kumbe mtu akiwa hai maskini hata uwezi nini.
hana kitu.
Yaani wanakuja kumdhamini wakati amekufa. Dhaminini mtu akiwa hai. Lete swali lingine. Malizie.
Saidia mtu akiwa hai.
Sasa mimi nilikuwa nataka uniambie wewe ukiona Ukristo wewe unaangalianga aje hivyo tu nikiwa si huko hapo.
Ngoja ngoja, tunakuangalia vile tunakuona hivi tu.
Ukiwa hapa tu ndio nakunini.
Ukiangalia Ukristo wewe unaweza describe aje?
Nikiona Wakristo na waangaliaje? Qur'ani 5:82. Mbona hiyo Qur'ani sasa sema Wakristo nitatescribe namna gani?
Sikiza hapa, sio sisi bana. Hiyo swali unauliza iko hapo
Iko hapa kwa Qur'ani. Nikiona
5:82 Qur'ani inasema,
Wakristo na wadescribe namna gani? Qur'ani 5:82 imekujibu hapa.
angalia hapa 82 inasema, angalia babu 82. Hakika utawaona walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni wale Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huyafata.
Tunaambiwa wale watu utapata ni marafiki wa karibu na Waislamu ni wale wanaosema ni Wakristo. Na Wakristo wana sifa moja, wakijua ukweli huwa wanafuata.
Wanafata.
Ndiposa nikatoka kwa msikiti nikuletee hiyo ukweli ndio ufuate. So nikikuona na kuona uko karibu kwa urafiki na mimi.
Wewe ndio rafiki yetu, karibu.
So nataka ufuate ukweli ulioko, usiache ukweli.
Fata haki.
Sawa, mimi nimefurahia hivyo vile nimejua.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya, nani mwingine? Lakini time, wewe time imeenda.
Swali ya mwisho dada. Swali ya mwisho ya dada.
Dada karibu. Dada karibu, sio.
Dada, swali moja ya mwisho. Tukiondoka.
Karibu sana, karibu sana dada.
Swali moja tu.
Una swali? Time naye ndio hiyo.
Time.